Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Leo katika video hii nahitaji kuweza kushare na wewe kitu kimoja ambacho nilikuwa nikifanya huko mwanzoni, lakini sikuweza kufanya kwa kipindi kirefu na sikuweza kufanya kwa mfululizo. Kwa hiyo sikuweza kuona kabisa ile faida iliyopo katika hicho kitu, lakini hapo hapo ambapo nimepafanya kidogo nimeona kuna faida ambayo unaweza kuipata. So nimeona kwa nini nisiweze kurudi nikaweza kuweka juhudi zangu katika kile kitu ili kuweza kufanya kazi na kujiingizia kipato. Kitu chenyewe kipo online, kwa hiyo ni sehemu ambayo utahitajika kuweza kutumia kushare services zako ambazo unazitoa, kazi mbalimbali ambazo utakuwa ukizifanya. Kuna watu wanahitaji, wataweza kukulipa kwa kile ambacho unawapatia kwa ile kazi yao ambayo utakwenda kuifanya kulingana na wewe, zile huduma ambazo utaweka kuona uwezo wa kuzifanya. Kitu chenyewe ni hii platform ya Fiverr. Nadhani kama wewe utakuwa ni mtu wa kuweza kusearch namna gani ya kutengeneza pesa online, basi utakuwa umekutana na hii platform ambayo inakwenda kwa jina la Fiverr. Okay? Hii ni platform ambayo ni jukwaa lenye kukutanisha watoa huduma na wale ambao wanahitaji hiyo huduma. So labda nikuoneshe ndani ya hii website kabla ya kuweza kuongea hicho ambacho nahitaji kwenda kuongea na kushare na wewe. Wacha tuweze hapa, nipo katika upande wa mimi ambaye natoa huduma, na kama unavyoona nimeingiza $8 hii siku hizo ambazo nilikuwa nikitumia. Nipo na miezi kama isiyopungua 5 ama 4 toka niache kutumia hii platform, na niliweza kutumia tu kujaribu na nikaona kuwa kweli inalipa, lakini kutokana na muda na changamoto za hapa na pale nikajikuta nashindwa kuweza kuitumia hii platform. So nimekaa na kuwaza, nikaona hii platform ni nzuri sana na nahitajika kuweza kurudi kwa ajili ya kutengeneza pesa ambazo zitanikimu mimi kwa njia moja ama nyingine. Na service ambazo unaweza kuzitoa humu ndani, mtu yoyote yule ana uwezo wa kutoa. Kuna service kila aina, kuna service ambazo zitahitaji professional ya kitu hicho ili uweze kufanya, lakini kuna service nyingine hata wewe nikiweza kufahamisha kufanya baadhi ya vitu unaweza ukafanya na ukajiingizia kipato. So moja kwa moja acha tuingie katika hiyo platform kwa upande wa ununuzi. Huku nipo kwa upande wa kutoa service katika hii profile yangu. So nita click hapa, nita switch to buying. Nitakuja kufahamisha hizi interface zote katika YouTube channel yangu. So kama wewe unahitaji kuweza kufahamu mambo yote haya kitu kimoja kimoja, namna gani ya kutumia hii platform, subscribe YouTube channel yangu hivi sasa kama bado hujasubscribe, na usisahau kugonga alama ya kengele ili usiweze kupitwa na video ambazo nitakuwa nikiupload siku baada ya siku. Nitakuwa nikitoa video nyingi tu kuhusiana na hii platform, mambo mbalimbali, namna gani ya kutumia hii platform, jinsi ya kushare service mbalimbali, namna gani ya kutengeneza service kwa kama wewe sio professional wa kitu fulani. Lakini naamini kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Hicho hicho kitu ambacho una uwezo wa kukifanya, una uwezo wa kukishare na mtu mwingine akakihitaji na akaweza kukulipa kutokana na hicho kitu. Na kuna vitu vingine simple nitakwenda kuonyesha nadhani katika video ambazo zitafuata, baadhi ya service ambazo unaweza kuzitoa humu, huduma unazoweza kuzitoa wewe tu ukiwa na simu yako pengine, na ukaweza kufanya hivyo vitu na ukaweza kulipwa. Na platform hii ni worldwide, kwa hiyo kama unavyoona unalipwa kwa dola, unaweka dola ngapi unafanya hiyo service, na mtu anakuja kama akavutiwa na the way ulivyoitangaza hiyo huduma yako, basi ana contact na wewe, anawasiliana na wewe, na mnaweza kufanya biashara, mnaweza kufanya kazi pamoja. Na kama ilivyo biashara nyingine, mteja ukimfanyia vizuri, ukimfanyia kazi yake kwa haraka na bila shida yoyote, basi unakuta anakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo kazi ikitokea kama hiyo, anakufuata wewe kwa sababu anajua unamfanyia kazi yake vile ambavyo anataka. So huku nipo kwa upande wa kucheki huduma na kuweza kununua huduma fulani ama kuwasiliana na huyo mtoa huduma na kuweza kufanya naye kazi. Kuna huduma nyingi hapa, kuna service nyingi, kuna vitu vingi ambavyo watu wana offer. Kuna kitu kinaitwa gig katika hii platform ya Fiverr. Tutakuja kufahamishana ni kitu gani. Ni namna gani ambavyo utaweza kushare sasa hizo service zako, jinsi gani ya kutengeneza hizi picha, vipimo gani vinatumia, thumbnail gani ambazo unaweza kuzitengeneza zikawa na mvuto ukaweza kupata wateja kwa haraka zaidi. Kitu gani ambacho kitakufanya wewe uweze kuvutia wateja na ukaweza kupata wateja na kuingiza kipato kwa haraka zaidi. Tutakuja kufanya vitu vyote hivyo.
Kama nilivyokuambia, nimeamua kurudi sasa katika hii platform na kuweza kufanya nayo kazi na kuweza kuweka juhudi zangu zote kwa ajili ya kuofa service mbalimbali ambazo nina uwezo wa kuzifanya na nyingine ambazo nina uwezo wa kujifunza na nikaweza kufanya kwa haraka zaidi. So kama hivi ambavyo unaona hii platform, jaribu kusearch huko fiverr.com na wewe ingia, utaona vitu mbalimbali. Pengine kwa mara ya kwanza usiweze kuifahamu, lakini nitakuja kufahamisha jinsi ya kuitumia. Kama unavyoona kuna service mbalimbali, huduma mbalimbali zinatolewa: graphic design, programming and tech, digital marketing, video and animation, writing and translation, music and audio, business. Kuna vitu vingine humu tayari mimi katika YouTube channel yangu huwa nafahamisha jinsi ya kuvifanya. Kwa hiyo kama tayari unaangalia video zangu utakuwa tayari kuna huduma ambazo unaweza kuziofa katika hii platform na ukajiingizia kipato. So kuna graphic design, issue nzima za graphic design, huduma nyingi tu hapo, una uwezo wa kuchagua ile ambayo unaiweza na ukaweza kutoa. Masuala ya email design, ambavyo vitu vingine tayari sasa hivi kuna AI mbalimbali ambazo zina uwezo wa kukusaidia wewe kukufanyia na kukuwekea hiyo huduma yako ikiwa katika format nzuri. Just wewe ukaja kuweka finishing tu na ukaweza kutoa hiyo huduma ukaweza kufanya. Ni rahisi sana siku hizi, mambo yamekuwa mepesi kwa sababu ya AI. AI zimekuwa zikirahisisha sana baadhi ya vitu ambavyo havikuchukui wewe muda wala hutumii nguvu kubwa sana kuweza kuvifanya. So leo nilihitaji tu kuweza kushare na wewe hii story ambayo nimekusogezea, na nitakuwa nikishare na wewe hatua kwa hatua namna gani ambavyo nitarudi katika hii platform, service ambazo nitazitoa. Kuna service just za kuweza kutranslate tu Kiswahili kwenda Kiingereza ama Kiingereza kwenda Kiswahili na ukaweza kujiingizia kipato. Huwezi amini watu wanaingiza pesa wa kufanya hivyo tu. Tutakuja kuona tutakapokuwa tukitumia hii platform ya Fiverr na tutakapokuwa tunafanya mambo mbalimbali katika platform hii. Zipo na platform nyingine unaweza kusearch pia ukazipata, Upwork na platform nyingine, lakini wacha tuanze na hii Fiverr, then tuingize kipato kidogo katika jukwaa hili na vile vile tuweze kujijenga. Baada ya kuweza kujijenga katika platform hii na tayari tunajua hatukosi kazi kwa siku, basi tunaweza kwenda katika platform nyingine pia tukawa tunafundishana na kuweza kufahamishana namna gani ya kujiingizia kipato kwa kufanya mambo mbalimbali katika hizo platform. So asante sana. Kama una maoni yoyote unahitaji kushare na mimi, kama una maswali yoyote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na mimi nikaweza kujibu. Like video hii, na kama wewe unahitaji kuweza kujifunza basi subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe. Tutakuwa tukiitumia hii platform kwa ajili ya kujiingizia kipato na kuweza kujikimu katika maisha yetu ya kila siku. Asante sana, tukutane katika video ijayo.